Zanzibar bila udhalilishaji. Sasa ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, lazima tuwe na utayari wa jambo hili. Jambo hili linafanywa katika maeneo yetu. Kuendelea kumlaumu tu mkuu wa mkoa kwenye mkoa wake, kuendelea kumlaumu mkuu wa wilaya kwenye wilaya yake, kuendelea kumlaumu sheha kwenye shehia yake, kuendelea kumlaumu mwakilishi kwenye jimbo lake, hili jambo sio sawa, halijakaa vizuri. Lazima sote kwa pamoja wananchi tuunganishe nguvu kupinga jambo hili kwa vitendo. Yaani utayari wetu uwe ni wa 100%. Na ili tufanikiwe, ndugu zangu wananchi, jambo hili lazima tuondoe muhali. Muhali hauna nafasi kwenye kupinga udhalilishaji wa kijinsia wa wanawake na watoto. Watu wengi wanalaumu kwa nini kesi hazimalizi mahakamani, au saa nyingine zinamalizika bila ya mtu kutiwa kwenye hatia. Ndugu zangu, kinachojitokeza ushirikiano baina ya wananchi kwa maana ya mashahidi na taasisi yetu kwa maana muhimili wetu wa mahakama, saa nyingine hawendi vizuri. Mkurugenzi wa mashtaka anapoeleza, unakuta kabisa mtu anafika pahala, mwanzo anatoa maelezo mazuri, baadaye anaenda kueleza kama lile jambo halijui wala hajawahi kulisikia, kwa sababu tu pengine amepewa kiasi fulani cha fedha. Ndugu zangu wananchi, hili jambo halina afya katika mustakabali wa kupiga vita na kupinga udhalilishaji wa jinsia ya wanawake na watoto. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana Watanzania tuwe na msimamo katika kuhakikisha tunavitokomeza vitendo hivi. Jambo hili ni zito, jambo hili ni gumu, linahitaji maamuzi magumu. Saa nyingine inawezekana kabisa mhalifu wa jambo hili ni mtu ambaye uko karibu naye, lakini siku zote usiwe karibu na mhalifu. Akiacha kumfanyia uhalifu mtu mwingine, kituo kinachofuata ni kwako. Sasa kama unaona jirani yako amefanyiwa udhalilishaji mtoto wake, halafu wewe hukushughulika, ujue kituo kinachofuata ni nyumbani kwako. Hili jambo lazima tuhakikishe tunasimama imara Watanzania na Wazanzibari sote kupinga udhalilishaji kwa umoja wetu. Na hapa lazima tukubali, tuamue kurudi katika zile zama za wazee wetu waliotutangulia. Zamani malezi yalikuwa hayako hivi. Tumeambiwa hapa kwenye wasanii wetu, mtoto wa mwenzako muone ni mtoto wako. Zamani hata mzazi ukimuona amebeba mzigo lazima uende ukampokee, na hujaenda kumpokea basi wazee watakutandika, na ukienda kusema nyumbani unatandikwa tena. Leo hii yani unataka mzee aje akupokee wewe. Haya sio maisha sahihi ya kutupeleka pale ambapo panakwenda kuendelea na maadili mema ya malezi ya vijana wetu hawa. Ni kweli dunia imebadilika, zama zimebadilika, na zama hizi zimeanza tokea wakati huo. Yaani kila zama ina mambo yake, lakini hayo mambo yaendane na mila na silka na desturi zenye kupelekea maadili mema ya vijana wetu na maadili mema ya nchi yetu. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana tuanzishe operation maalum kwenye shehia zetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa yetu, kuona ni akina nani wanajihusisha na vitendo hivi, na wale watu ambao wako kwenye mitaa yetu wasiojulikana wanachokifanya, lazima tutoe taarifa kwenye mamlaka za sheria zetu na wao waripoti katika mamlaka zao za juu, ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao, na si kusumbuliwa, bali kuelewa wanachokifanya kwenye maeneo hayo. Kama kuna maeneo ambayo yanatumika vibaya, kwa mfano tunajenga majumba, tunawapa watu wanakaa, hatujui majumba yanatumika kwa ajili gani. Tusimamie rasilimali zile, tuone zinatumika kwa maslahi mazuri na hazitumiki kwa udhalilishaji.
Lakini wale ambao wanajenga majengo pia hawajakamilisha, tujitahidi tukamilishe yale majengo yanatumika vibaya. Na sasa tutashauri serikalini, kama unajenga hukamilishi baada ya kipindi fulani, serikali ichukue hatua kwa kuona utaratibu gani serikali inaweza kufanya ili vijana wetu wawe salama na wale wahalifu wasipate maeneo ya kwenda kuyatumia kwenye maeneo haya. Naelewa kauli hii wanaweza kuitafsiri vibaya. Hatuzungumzi serikali kumnyang'anya mtu kitu chochote, lakini ni kuweka utaratibu ili maeneo yale yasitumike vibaya kwa wahalifu na kuenda kuwadhuru vijana wetu ambao kwa kweli ni innocent, kwa maana hawana hatia vijana hawa.